Kesha la asubuhi, Mei 4. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, tusafishe dhambi zetu na uendelee kututakasa, tuendelee kufaa kuwa wana wako na binti zako. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema wana na mabinti wa Mungu. Limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na ile aya 12. Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ni kwa njia ya imani ya Yesu Kristo kwamba ukweli unakubaliwa moyoni na wakala wa kibinadamu anatakaswa na kusafishwa. Ana kanuni ya kudumu katika nafsi ambayo inamwezesha kushinda majaribu. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Yohana wa kwanza sura ya 3 na ile aya 6. Mungu anao uweza wa kuitunza nafsi ambayo iko ndani ya Yesu ambayo inakabiliwa na jaribu. Kukiri tu kumcha Mungu ni bure. Ni yule tu akaaye ndani ya Kristo ndiye Mkristo. Mawazo ya Mungu yasipokuwa mawazo ya wanadamu, kila jitihada ya kujitakasa itakuwa bure, kwa maana haiwezekani kumwinua mwanadamu isipokuwa kwa kumjua Mungu. Swali ambalo unapaswa kujiuliza ni, je, mimi ni Mkristo? Kuwa Mkristo ni kuwa zaidi ya namna wengi wanavyoelewa. Ina maana zaidi tu ya kuwa na jina lako kwenye kumbukumbu za kanisa. Inamaanisha kuunganishwa kwa Yesu. Inamaanisha kuwa na imani halisi, utegemezi kwa Mungu usioyumba. Inamaanisha kuwa na imani kama ya mtoto kwa Baba yako wa mbinguni, kwa njia ya jina na wema wa mwanaye mpendwa. Je, unapenda kutunza amri za Mungu? Kwa sababu amri za Mungu ni kanuni za Mungu, nakala ya tabia yake, na haziwezi kubadilishwa kama ambavyo tabia ya Mungu isivyoweza kubadilishwa. Je, unaiheshimu na kuipenda sheria ya Yehova? Kama wana na binti za Mungu, Wakristo wanapaswa kujitahidi kufikia kiwango cha juu kabisa kilichowekwa mbele yao katika Injili. Wanapaswa kutoridhishwa na kitu chochote isipokuwa ukamilifu. Watu wale wanaompokea yeye, anawapa uwezo wa kufanyika wana na mabinti wa Mungu, kiasi kwamba hatimaye Mungu atawapokea kuwa ni wake ili wakaye naye milele zote. Ikiwa katika maisha haya wanakuwa waaminifu kwa Mungu, hatimaye watamuona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Ufunuo sura 22 aya 4. Na je, furaha ya mbinguni ni nini isipokuwa kumuona Mungu? Je, ni furaha ya namna gani itawajilia wenye dhambi waliookolewa kwa neema ya Yesu kuliko kuutazama uso wa Mungu na kumjua yeye kuwa ni Baba? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, hii ni Mei 4 na mada inasema wana na mabinti wa Mungu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.